السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad سيد السادات وعلى آله وأصحابه أولي الهمة والعزم والثبات. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق. الآيات. السادة الحضور، mtu anapokukupa wakati wake huwa amekupa ashrafa ma yamlik, kitukufu zaidi ambacho mtu amiliki ni wakati wake. Alwaqtu ashraf ma yamlikuhu al-insan. Sasa mtu anapokaa kukupa hiki ambacho kwamba ndio ashraf ma yamlik, ni lazima na wewe ufanye bidii kumpa ahsana ma indaka wa atyaba, kizuri ambacho kwamba unacho chenye kupendeza zaidi umpe mtu yule, kwa sababu yeye amekupa wakati wake ambao ndio thamani zaidi katika vile anavyovimiliki. Mihadhara hii ambayo yafanywa kula mwezi wa Muharram katika msikiti wetu huu wa Konzi, mihadhara ambayo kwamba maudhui yake tanawaat, muhadhiruna ambao kula mmoja yasbah ala qadri nafasi, aogelea kulingana na zile pumzi ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amempatia. Muhadhara wangu mimi ilikuwa ni yaumul ahad, lakini liamri ma imeshindikana kuwa yaumul ahad, imebidi ni ufanye leo tena biduni istidadin kafin, bila ya kuwa na maandalizi ya kutosha. Tumetoka haji, baada ya kutoka haji kukawa na mingine ya masaibu yaliyotokea, baadaye nina safari Jumapili naelekea Yaman. Sasa sikupata istidad ya kuweza kuunda muhadhara katika hali ya kimuhadhara, lakini al-ustadh al-muqaddim akhuna Badr, kitu an aqula lah awahyun ba'da rasulillah, kuna wahi baada ya mtumi. Kwa nini? Pale aliposema pengine labda ulichokuwa nacho ni kidogo, qalilun minka yakfina walakin qaliluka la yuqalu lahu qalil. Nilitaka kumwambia awahyun ba'da rasulillah, ulijuaje kama nilicho nacho ni kidogo? Wa fi'lan nilicho nacho ni kidogo sana, lakini nimeona hivyo hivyo nihudhurie na nitakaram kwa kile kichache ambacho nimeweza kukifanya katika kukava nafasi hii na kuyazungumzia maudhui haya, maudhui ambayo hakikatan ni mapana sana. Makaidul Yahud ni maudhui ambayo lau ingelikuwa min khilali hadhihi al-ayyam al-ashara, katika hizi siku 10 min awwal al-Muharram ila ashir al-Muharram, sisi tuzungumzia makaidul Yahud, basi muhadhara au masiku asingelitosha, kwa sababu vitimbi vya Mayahudi ukitaka Uvifahamu ni namna gani? Wewe isome Qur'ani kwa makini, isome Qur'ani kama namna Mola alotwambia, afala yatadabbaruna alquran ama ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Watu watakiwa wakiisoma Qur'ani waisome kwa tadabbur, na unapoisoma Qur'ani kwa tadabbur ndiyo utafahamu mengi yakiwemo makaidul yahud. Huna haja kwenda kuyasoma katika vitabu vingine, utayapata kwa ukamilifu kabisa katika Adh-Dhikr Al-Hakim. Makaidul yahud, kwanza ni kina nani Mayahudi? Liyakun alhadith anil mudhafi ilayhi, tuzungumzie mudhafu ilayhi alyahud ni kina nani? Muhadhara vitimbi vya Mayahudi. Sasa hawa Mayahudi ambao twataka kuzungumzia vitimbi vyao, Mayahudi ni kina nani? Naam, Mayahudi Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani, innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara was-sabiin man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Innal ladhina amanu, hakika wale wamezoamini, walladhina hadu, na wale ambao kwamba ni Mayahudi, walioamini na Mayahudi, wanasara, Mola akaendelea akataja manasara na wengine. Sasa hii walladhina hadu, walladhina hadu ni kina nani? Mayahudi ni umma ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala ameutaja ndani ya Qur'ani, na tamshi la al-Yahud limekuja ndani ya Qur'ani 8 marat, mara 8. Tamshi la al-Yahud limekuja mara 8 ndani ya Qur'ani, na likaja tena kwa sura nyingine ya kutofautiana na hii ilipowekwa yaun nisba mara moja, ma kana Ibrahimu yahudiyan, hapa imekuja kwa yaun nisba, ma kana Ibrahimu yahudiyan, Ibrahim hakuwa Myahudi. Yahudiyan imekuja mara moja ndani ya Qur'ani, Al-Yahud imekuja mara 8 ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Sasa ni kina nani Mayahudi? Ulama ulislam wengi sana wameandika tarikhi ya Mayahudi ahyaan wa amwatan, waliokuwa hai katika ulama ulislam, waliokwenda mbele za haki katika ulama ulislam, na mmoja wa karibu aliokwenda mbele ya haki ni Sheikhul Azhar Ad-Doktor Muhammad Sayyid Tantawi. Yeye ni mmoja alioandika kuwazungumzia Mayahudi ni kina nani. Mayahudi wana yutlaqu ala alyahud isman, Mayahudi hutumiwa kwa majina mawili. Jina la kwanza ni hili la al-Yahud ambalo kama namna niloishiria limetajwa mara 8 ndani ya Qur'ani, katika Suratul Baqara, katika Suratul Maida na katika Suratul Tauba. Vile vile Mayahudi wana na jina lingine ambalo ni Banu Israil. Banu Israil, kilma hiki kimetajwa mara 41 ndani ya Qur'ani, Banu Israil. Sasa Banu Israil ndiyo Mayahudi na Mayahudi ndiyo Banu Israil. Lakini sasa hapa yataka lazima kuwe kidogo kuna ufafanuzi baina ya Banu Israil Kwa nini kuitwa Banu Israil wakati ya hawa hao Banu Israil ndiyo Mayahudi? Banu Israil maana yake ni vijana wa Israil, kama tunavyosema Banu Adam ni vijana wa Adam. Sasa kuna Adam na kuna vijana hunasibishwa kwa Adam, na kuna Israil na kuna vijana hunasibishwa kwa Israil, wakaitwa Banu Israil. Faman huwa Israil? Israili ni mtu gani? Israil ni Sayyiduna Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim alayhim salatu wassalam. Sayyiduna Yaqub ambaye ni kijana cha Sayyiduna Ishaq, Sayyiduna Ishaq ni kijana cha Sayyiduna Ibrahim, mtumi kumzaa mtumi kumzaa mtumi. Sasa Sayyiduna Yaqub alayhi salatu wassalam yeye ndiyo Israil, na ametajwa kwa jina la Israil mara mbili ndani ya Qur'an. Kuna Banu Israila na kuna Israil. Banu Israil iko mara 41 ndani ya Qur'ani. Israil imekuja mara mbili tu ndani ya Qur'ani, katika suratu Ali Imran na katika suratu Maryam. Katika surat Ali Imran Mola atuambia subhana, kullu ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taurah qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Kullu ta'ami, vyakula vyote, kana hillan li bani Israila, vilikuwa ni halali kwa Banu Israil, illa ma harrama Israilu ala nafsihi, ila kile ambacho Israil alijiharamishia yeye mwenyewe. Sasa hapa utaona kuna Banu Israil na kuna Israil. Israili hapa ni Sayyiduna Yaqub alayhi afdalu tahiyati wa atammu taslim. Hapa ndio mahala pa kwanza kutajwa Israil ndani ya Qur'an. Mahala pa pili ni katika surati Maryam, ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati. Utaendelea, utakwenda kupambana na kilma cha Israil katika aya hii katika suratu Maryam. Kwa hiyo Israil imekuja mara mbili tu ndani ya Qur'ani. Banu Israil imekuja mara 41 ndani ya Qur'ani. Sayyiduna Yaqub alayhi salatu wassalam, yeye ndiyo Israil, na ulama tarikh wamebainisha kwa nini Sayyiduna Yaqub alipewa laqab ya Israil wakati jina lake ni Yaqub. Sayyiduna Yaqub alayhi salatu wassalam, ambaye yeye ndiyo Israil na Banu Israil wote wanasibishwa kwake, yeye ndiyo alomzaa Sayyiduna Yusuf alayhi salatu wassalam, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia innal karima ibn al-karimi ibn al-karimi ibn al-karim Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Karim, kijana cha Karim, alozawa ni Karim, alozawa ni Karim ni Yusuf ibn Ishaq ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Sasa Sayyiduna Yusuf alayhi salatu wassalam, yeye ndiye mtumi wa kwanza katika Banu Israil. Mtume wa kwanza katika Banu Israil alikuwa ni Sayyiduna Yusuf, kama tarikhi wajua, kwa sababu Israeli mwenyewe ikiwa ni Yaqub, na Yaqub aliwazaa katika aliwazaa Yusuf wale vijana wake 12, ijma'an aliokuwa mtume ni Yusuf. Wale asbat wanawazuoni wametofautiana, je, walikuwa ni mitume, walikuwa si mitume? Wako waliothibitisha katika ulama kwamba wale asbat ndugu zake Yusuf Walikuwa ni mitumi, wako wengi waliokanusha kwamba hawakuwa ni mitumi, lakini Yusuf ndiyo mtumi ijma'an katika auladi ya Yaqub. Kwa hiyo ikiwa Yaqub ndio Israil na Yusuf ni kijana cha Israil mubashara, kwa hiyo mtumi wa kwanza katika Banu Israil ni Sayyiduna Yusuf alayhi assalatu wassalam. Hili ndilo jina la kwanza la Mayahudi, la Banu Israil. Jina lingine ni jina la Al-Yahud, na majina yote mawili Qur'ani kama namna tuloona imetumia. Lakini utaona hawa mitume Mwenyezi Mungu Subhana katika Banu Israil ambao walikuwa ni wengi zaidi. Mitume katika Banu Israila walikuwa ni wengi sana kuliko mitume katika Waarabu. Na taban ile mitume kuwa wengi katika Banu Israili si kuonyesha kwamba wao walikuwa ni bora. Yule Daktari Salah Al-Khalidi ameialij kadhia hii au amelifahamisha suala hili kwamba kwa nini mitume katika Banu Israili walikuwa ni wengi. Akasema mgonjwa kama madaktari wamekusanyika kwa wingi, huwa maana ni mtukufu au ni maradhi yamezidi? Ni maana maradhi ni mengi tu katika hali ya hatari, si ndio? Ikiwa hali ni ya hatari, ndiyo madaktari wal amharu al-atibba, wale madaktari mabingwa, wale maexpert mahodari, utawaona wamekusanyika kule kipembe. Si maana kwamba yule labda ni mtukufu sana, la, ni maana ni mgonjwa sana. Ndio sasa wamedirikana kwa wingi wale mahodari ili kualij hali yake na kuiangalia. Kwa hiyo Banu Israila walikuwa na magonjwa mengi, Banu Israila walikuwa na matatizo mengi, Mayahudi walikuwa na vitimbi vingi. Ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akawatumilizia mitume wengi. Lakini pia hao mitume, afakullama jaakum rasulun, Mola akatuambia kila mtume akiwajilia nyinyi, fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun, wengine mmewakanusha, wengine mmewaua. Hii ndio hali waliokuwa nayo. Si maana ya kwamba mitume wengi Mwenyezi Mungu aliowatunuku wao ni kwamba ni watukufu sana, la hasha, lakini walikuwa na maradhi mengi sana na mashakili mengi. Ndiyo Mola Subhana akawatumilizia Banu Israila mitume wengi. Sasa utaona wale mitume katika Banu Israil kama tulivyoona kwanza katika anbiyau Bani Israil ni Sayyiduna Yusuf alayhi salatu wassalam. Wa mwisho katika anbiyau Bani Israil ni Sayyiduna Isa ibn Maryama alayhi salatu wassalam. Na hapo katikati kumepita mitume kadha wa kadha katika Banu Israil, na ashrafu anbiyai Bani Israil Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam. Hawa mitume katika Banu Israil utaona hawanasibishi kwamba ni Mayahudi, na Mayahudi ndiyo Banu Israil na Banu Israil ndiyo Mayahudi, wanaozuoni kitarikhi wanavyotuambia. Lakini Sayyiduna Musa utasikia ni mtume katika Banu Israila, Sayyiduna Yusuf mtume katika Banu Israila, Sayyiduna Suleiman, Sayyiduna Daud na wengine. Lakini Banu Israila ndiyo Mayahudi na Mayahudi ndiyo Banu Israil. Sayyiduna Musa kama namna tulivyoishiria, yeye alikuwa ndio ashrafu anbiyai Bani Israil, ndiye mtukufu zaidi katika mitume wa kibani Israil. Na ndio utaiona Qur'ani imezungumzia sana habari ya Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam. Hata mmoja katika as-salafu salih asema kada al-Qur'anu an yakuna li Musa, kada al-Qur'anu an yakuna li Musa, yakurubia Qur'ani kuwa ni ya Musa. Kuwa ni ya Musa namna gani? Yani katika mitume wote, mtume ambao kwamba amezungumziwa sana ndani ya Qur'ani na kutajwa mawaqifuhu almutaaddida ni Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam. Ndiyo maana ya haya maneno kada alqur'anu an yakuna li Musa, Ya kurubia Qur'ani kuwa ni ya nani? Kuwa ni ya Musa. Na ndio aliopata shida zaidi na Banu Israila, na ndio aliopata shida zaidi na Mayahudi Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam. Mayahudi, ulama al-lugha al-arabia wametofautiana. Je, kalimatu al-yahud ni kalima mushtaqa au ni kalima arabia au ni kalima ajamia? Ni kilma cha Kiarabu au ni kilma ambacho si cha Kiarabu? Khilafati hizi ziko kwa ulama lugha, lakini haya ni masala mengine ambayo hayawezi kutufikisha katika lengo kuangalia ni mushtaqa, ni ghairu mushtaqa, ni arabia, ni ajamia. Lakini ulama, al-Imam Ibn Mandhuri al-Ifriqi mwenye lisanu al-Arab, mwenye lisanu al-Arab ameizungumzia al-Yahud yatoka wapi? Kaizungumzia kwamba asili yake kilma cha al-Yahud chatoka katika hada yahudu haudan min al-haud. Al-haud ndio masdar ya hada yahud. Hada ar-rajul maanahu sara yahudiyan, na ndio ikaja hawada ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ametuambia kullu mauludin yuladu ala alfitra, kijana yoyote mwenye kuzaliwa huzaliwa katika fitra, umbile, maumbile ya Kiislamu, maumbile ya kumcha Mola subhanahu wa ta'ala. Illa anna abawai, isiyokuwa wazazi wake wawili, au fa abawa, wazazi wake wawili, yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi. Kama ni msomi wa lugha waifahamu na kujua zile ishtiqaqat, angalia Mtume hapo yuhawidanihi, atumia fi'li ya hawada yuhawidu tahwidan. Hawada ar-rajulu ar-rajula maanahu nasabahu ila al-yahudiyya. Sasa utaiona ndio wengine akatwambia ni mushtaq. Mtume kutuambia yuhawidanihi, hii fi'li imetoka katika nini? Hawada imetoka katika nini? Imetolewa katika Uhud. Wengine watuambia la, ni kalima ghairu mushtaqa. Kilma cha al-yahud ni kalima ghairu mushtaqa. Hawa wana dalili zao na hawa nao pia wana dalili zao katika kutilia nguvu lile ambalo kwamba almuhimu ni kwamba kuna umma ismuha al-yahud, natahaddath an makaid hadhihi al-umma. Mayahudi ni umma ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala ameuumba katika umam waliokuwako, na ni umma ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala ameufadhilisha sana. Lakini tafdhili hii sio kwamba ni tafdhilun mutlaq, ni tafdhilun muqayyad. Mola alipotuambia kwamba amewafadhilisha Mayahudi Bani Israil ala alalamin, hii sio tafdhilun mutlaq kwamba ni alamina min awali dunya ila akhiri dunya, la. Mola amewafadhilisha kweli Mayahudi, lakini tafdhili ile ambayo kwamba imetajwa ndani ya Qur'ani ala alalamin ni alami zamanihim, ni wale watu wa zama zao. Sayyiduna Musa aliokuwa na Mayahudi alipambana na Firaun. Sasa ukilinganisha wakati ule wa Sayyidina Musa na Firauna, ile hali ya Mayahudi na hali ya Firauna na watu wake, inda alqiyas, ukipima utaona Mayahudi walikuwa ni bora kuliko Firauna. Ndio walikuwa wakati ule wao ni bora, sio kwamba ni ubora wa kuendelea, ni bora mpaka yula ummati Muhammad, hadha la yaquluhu ahad. Kwa hiyo ni umma ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala kulipita zama fulani akaufadhilisha, akaupa mambo, akautukuza, lakini ile khubthu tabaihim, uovu na ubaya na uchafu wa tabia zao, na ndiyo muhadhara wenyewe makaidul yahud uliwafanya wakose mengi, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akatufahamisha mengi kuhusu Mayahudi ndani ya Qur'ani.
Mayahudi ukiangalia tarikhi yao, namna walivyoamiliana na mitume wao, na kama namna tulioishiria kwamba mitume wa Kiyahudi walikuwa ni wengi sana, lakini waliamiliana nao muamala muovu sana. Fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun, wengine waliwakadhibisha na ikafikiria hadi mpaka kuwaua na wengine katika mitume wao. Mawqif ya Mayahudi kwanza kwa mitume zao, hebu hapa kidogo tupate sura ambayo itatusaidia kuwafahamu walikuwa ni watu sampuli gani. Mayahudi ukiwaangalia namna walivyomzungumzia Sayyiduna Suleiman, Mayahudi ukiwasoma namna walivyomzungumzia Sayyiduna Lut, Mayahudi ukiwasoma namna walivyomzungumzia Sayyiduna Daud alayhim assalatu wassalam, wewe utafahamu kwamba Mayahudi ni sharrul khaliqa wa akhbathu khalqillah. Sayyiduna Suleiman alayhi salatu wassalam, ambaye ni mtumi Mola Subhanahu wa Ta'ala alomfadhilisha. Mitume wana ajabu katika tarikhi zao ukiwasoma. Kuna wengine huwa ni mtume yeye peke yake. Wako Sayyiduna Isa ni mtume yeye peke yake. Kuna wengine wamebahatika kijana na baba wakawa wote ni mitume. Sayyiduna Suleiman baba yake ni Sayyiduna Daud. Suleimani ni mtumi na Daud alayhi salatu wassalam wote ni mitume. Kuna wengine Mungu amewapa bahati yeye na ndugu yake. Baba hakuwa mtume, lakini yeye na ndugu yake Mola akawapa taji la utumi. Sayyiduna Musa na ndugu yake Harun alayhi salatu wassalam, hawa ni mitume wawili, ni ndugu. Kuna wengine ni kijana, babake, babu wa kwanza, babu wa pili. Tumeona Sayyiduna Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim, hawa wote ni mitume. Yusuf amezawa ni Ishaq, Yusuf ni mtume, Ishaq Yaqub ni mtume, Yusuf amezawa ni Yaqub, Yaqub amezawa ni Ishaq, Ishaq ni mtume, Ishaq amezawa ni Ibrahim, Ibrahim ni mtume, na Ishaq na yeye akabakhtika yeye na ndugu yake Ismail wakawa ni mitume. Ishaq ni ibnu Ibrahim, Ismail ni ibnu Ibrahim, ndugu wawili wakawa ni mitume, baba yao ni mtume. Musa na Harun walikuwa ni mitume wao, lakini baba yao hakuwa ni mtume. Hii ni hala ambayo iko katika tarikhi ya mtume. Kwa hiyo Sayyiduna Suleiman alikuwa ni mtume ambaye alizawa ni mtume Sayyiduna Daud alayhi salatu wassalam, tena mtume ambaye Mola alimpa hadhi, Mola alimpa daraja, Mola alimpa ufalme mkubwa, kwa sababu kuna utumi na kuna ufalme, vitu tofauti. Kuna wengine Mola amewakusanyia utumi na ufalme, kuna wengine ni mitume tu na kuna wengine ni wafalme tu, lakini utumi daraja yake ni kubwa kuliko ufalme. Lakini na kuna wengine waatahu Allahu almulka walhikma wa allamahu mimma yasha, Mola akampa hikma Daudi huwa katika suratul Baqara, waatahu Allahu alhikma, Mola almulka, Mola akampa ufalme na hikma, wa allamahu mimma yasha. Sayyiduna Suleiman naye vile vile kana nabiyan malika, alikuwa ni mtume na alikuwa ni mfalme. Soma katika sura Sad utaona, qala rabbi ighfirli wa hab li mulka la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab fasakharna lahu ar-riha tajri biamrihi rukhaan haythu asab wash-shayatina kulla banna'in wa ghawwasin wa akharina muqarranina fil asfad hadha ata'una famnun aw amsik bighairi hisab wa inna lahu indana lazulfa wa husna ma'ab. Sayyiduna Suleimani huyu mtume wa katika Mayahudi, mtume ambaye kwamba Mola alimpa daraja kama hii, Lakini hebu wasome Mayahudi waangalie wamemzungumzia vipi Sayyiduna Suleiman. Soma katika kitabu An-Nubuwatu wal Anbiya cha Sheikh Muhammad ibn Ali As-Sabuni, kuna unwani hii Aqidatu Ahli al-Kitab fi al-Anbiya. Utaona namna alivyoelezea Sheikh Muhammad ibn Ali As-Sabuni aqida ya Mayahudi kwa Sayyidina Suleiman, bali walifika daraja wakasema inna Sulaimana irtadda anil Islam, Suleimani mwisho alirtadi khasa, wal iyadu billahi min dhalik. Mtume wa Mwenyezi Mungu na kurtadi, liko wapi hilo kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini Mayahudi wamefika katika maneno kama hayo. Sayyiduna Lut ambaye ni mmoja katika mitume Mayahudi, kama alivyozungumzia Sheikh Muhammad ibn Ali As-Sabuni katika An-Nubuwa wal Anbiya kuhusu Mayahudi na fikra zao kwa mitume, asema Sayyiduna Lut alikuwa na banati wawili, banati wawili, hakuna kijana cha kiume. Banati wawili wale akakaa nao wale banati siku hiyo wakasema, sasa sisi baba yetu hakuzaa kijana cha kiume, ni mimi na wewe tu, kizazi chake kitakatika baba. Sasa mashauri ni nini? Banati washauriana, baba yao ni Sayyiduna Lut. Lut ni katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Mola pale anapopeleka utume wake apajua zaidi kwamba pastahiki pale kupeleka utume. Si masala ya binadamu kumpigia kura mtu, la, ni ikhtiyar ya Mwenyezi Mungu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Banati wawili wale wakakaa faragha, sasa tutafanya nini? Baba yetu hana kizazi, ni sisi vijana wa kike wawili, na lau ataondoka basi itakuwa ndio kizazi chake kimekatika. Haya ni maneno ayanaqil Sheikh Muhammad bin Ali As-Sabuni kuhusu aqida ya Mayahudi kwa mitume wao, aqida ya Mayahudi kwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Banati wawili wale wakashauriana kwamba mmoja siku ile antashraba khamra, anwe shizi, kisha ende akalale na baba, amnyweshe shizi babake, kisha alale naye babake. Wa fi'lan binti siku ile akafanya, fasakat abaha khamran, akamnywesha babake shizi. Lakini fahamu huyo mwenye kunosha shizi ni nani? Ni Sayyiduna Lut. Haya ni maneno ya Mayahudi. Baada ya Sayyiduna Lut alayhi salam, mvinyo ule kumwingia katika mwili, jambo ambalo kwamba halitasawari kwa mtumi, kisha akalala naye binti yake siku ile. Angalia sura hiyo kubwa zaidi. Sasa kwanza mtumi kwenda kunwa ulevi, hadha la yataatta, yastahil taban, lakini Mayahudi watumbia alifanya hivyo. Alipomaliza siku ile akalala na binti mmoja. Binti yule alipolala na baba yake, siku ya pili na ule mwingine naye akafanya kama yule alivyofanya, akamnywesha baba shizi. Baada ya kumnywesha akalala na baba yake, huyu akapata kizazi na yule akapata kizazi. Angalia fikra, angalia maneno sampuli hiyo, lakini yatoka kwa watu ambao kwamba hawana heshima mpaka kwa Mola alowaumba Subhanahu wa Ta'ala. Mayahudi hawana adabu kwa Mungu, watakuwa na adabu kwa Lut. Mayahudi hawana heshima kwa Mwenyezi Mungu, watamheshimu Suleiman alayhi salam. Mayahudi hawana heshima na Mwenyezi Mungu, watamheshimu Mtume Muhammad. Mayahudi hawana heshima na Mwenyezi Mungu, watatuheshimu sisi Waislamu wa leo ambao hatuna msimamo kamwe katika Uislamu wetu. Hebu tuangalie fikra za Mayahudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziko namna gani? Mola Subhanahu wa Ta'ala atuzungumzia ndani ya Qur'ani kuhusu Mayahudi, fikra zao, Mayahudi msimamo wao. Waqalat alyahudu wan-nasara nahnu abna'u Allahi wa ahibba'uhu qul falima yu'adhibukum bidhunubikum bal antum basharun mimman khalaq yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Mayahudi na Manasara ambao mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wataja pamoja, lakini alhadithu anil yahud Wao walisema nahnu abnaullah, sisi ni vijana wa Mwenyezi Mungu, wa ahibba'u, na vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mayahudi wao wajiita sha'bullah, sha'bullah al-mukhtar, taifa ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala alolichagua. Hakuna mtu yulao, hakuna mtu mbele yao, ni wao tu. Kwa hiyo Mola akatoa hakia ndani ya Qur'ani fikra zao, msimamo wao, mwelekeo wao, wasema nahnu abnaullah, sisi ni vijana wa Mwenyezi Mungu, wa ahibba'u, na ndio vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola akawafanyia rad, akamwambia Mtume, qul, sema kuwajibu, falima yu'adhibukum bidhunubikum, basi ikiwa nyinyi ni vijana wa Mwenyezi Mungu, ikiwa nyinyi ni zipende za Mwenyezi Mungu, falima yu'adhibukum bidhunubikum, kwani basi Mwenyezi Mungu awaadhibu kwa makosa yenu? Maana ingelikuwa ni hivyo msingelikosa nyinyi, na kama msingelikosa msingeliadhibiwa. Lakini mbona makosa kisha Mola awaadhibu kwa makosa yenu? Falima yu'adhibukum bidhunubikum bal antum bashar mimman khalaq, nyinyi ni viumbe kama viumbe wengine ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaumba. Kwa hiyo walifika daraja hiyo ya kudai kwamba wao ni vijana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu, na wao ndio zipende za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine. Na hapa wametumia sigha ya umumi, nahnu, sisi kwa jumla. Lakini mahala kwingine ukiisoma Qur'ani wamefanya takhsis, waqalat alyahud Uzair ibn Allah waqalat an-nasara al-masih ibn Allah. Hapa utaona ni aya nyingine ambayo wamemwangalia fulani katika wao kwa hali zake na salahia yake, wakampandisha daraja kwamba huyu si kama wengine. Waqalat alyahud Uzair ibn Allah, Mayahudi wamesema Uzair ni kijana cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqalat an-nasara al-masih ibn Allah, na manasara nao wasema al-masih ni kijana cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mazaim Yahudia, madai ambayo Mayahudi wanayo. Wamedai kwamba wao nahnu abnaullahi wa ahibba'u, wamedai Mayahudi kwamba Uzair ni kijana cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mayahudi, tuangalie Mola wamemfikisha mahala gani. Laqad sami'a Allah qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighairi haqq. Hebu isome aya hii. Laqad sami'a Allah qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Mwenyezi Mungu amesikia maneno ya wale ambao kwamba wamesema Mola ni fakiri, Mungu ni maskini, sisi ni matajiri. Haya ni maneno ya kina nani hayo? Maneno ambayo Mola ameyasajili ndani ya Qur'ani, inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Maneno haya Mwenyezi Mungu ameyasikia. Laqad sami'a Allah qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighairi haqq. Ni kina nani hawa? Ni Mayahudi. Ukisoma sababu nuzuli hadhihi al-aya, sababu ya kuteremshwa aya hii, ulama tafsir watuambia Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ardah, siku moja katika mishwaru da'wa, kutoka katika da'wa na kueneza Uislamu na kueneza haki, alipita katika mahala ambapo Mayahudi wamekusanyika na ndiyo mahala pa ibada yao. Kuna mahala mwa ibada za Mayahudi, kuna mahala mwa ibada za Manasara, na ndio ile aya katika suratul Hajj Mola akatwambia, walaula dafu llahi nnasa ba'dahum biba'd lahuddimat sawami' wa bi'a wa salawat wa masajid yudhkaru fiha ismullahi kathira wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Angalia, mumetajwa sehemu za ibada za watu tofauti, lahuddimat sawami' wa bi'a wa salawat wa masajid yudhkaru fiha ismullahi kathira. Hebu kuangalie ni mahala makina nani humuka. Sayyidina Abubakar aliingia katika mahala ambamo Mayahudi wafanye ibada zao, akapambana na bwana mmoja kwa jina aitwa Finkhas, wengine wasema Finhas bilha, muarikhuna wengine wasema Finkhas bilkha. Almuhimu ni kwamba alipambana na bwana wa Kiyahudi mkubwa katika Mayahudi wa mahala pale. Sayyiduna Abubakar as-Siddiq akaenda karibu kwa yule bwana Finhas, akampatia dawa, akamlingania kwenye Uislamu na akamwambia, aslim ya Finhas, innaka la ta'lam anna Muhammadan rasulullahi haqqan wa tajidu dhalika fi at-Taurah. Finhas, kwa nini wewe huslimu na filhali wajua kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli, na hilo walisoma katika kitabu chenu? Finhas akamwambia Sayyidina Abubakar, mimi sikatai kusilimu, lakini kusilimu maana yake si kumnyenyekea Mwenyezi Mungu na kumwabudu. Sasa huyo Mwenyezi Mungu ambaye Abubakar wanilingania kwake, Mungu mwenyewe ni maskini, ataka sisi tumkopeshe. Eti zile aya, man dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim, aya hiyo na mfano wake, eti wakafahamu min dhahiriha kwamba Mungu ameishiwa, sasa ataka mkopo. Finhas alipotumia maneno kama haya, Sayyiduna Abu Bakar imanuhu alqawi, ila imani yake ya nguvu ilimfanya ashindwe ni kusubiri, akainua mkono wake akampiga kibao yule bwana, akamuathiri taathiran baligha. Finhas akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumshtaki Sayyidina Abu Bakar kwamba amempiga biduni sabab, biduni dai. Katika kujitetea kwake kwamba amedhulumiwa, kwamba ameonewa, kwamba amepigwa bila sababu, muda si muda, Jibrilul Amin alayhi salatu wassalam ashuke na aya kumhakikishia Mtume kwamba huyu amesema nini mpaka Sayyidina Abubakar kuweza kuinua mkono wake kumpiga. Faidha hadhihi alaya yanzilu biha Jibril wa hiya qawlu Allahi jalla fi ulah laqad sami'a Allah qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Mungu amesikia maneno hayo ya wale Mayahudi waliosema kwamba Mungu ni maskini na sisi ni matajiri. Umeona watu Mwenyezi Mungu amemfikisha steji hiyo. Inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, Mungu ni maskini, sisi ndio matajiri. Haya ni maneno ya Mayahudi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyasajili katika Al-Qur'anul Karim. Sasa watu ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala wamemfikisha hapa, Mola Subhanahu wa Ta'ala wamempa sifa hizi, wewe wafikiri watakuwa na heshima na nani? Wafikiri Mayahudi watamwogopa nani? Hawakumjali Mola Subhanahu wa Ta'ala, hawawajali mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala baada ya kutomwekea heshima Mungu hakuna mwingine tena. Mtu ikishakuwa hamtambui Al-Khaliq jalla jalalu, hawezi kumtambua aya makhluqin akhar, kiumbe mwingine yoyote hawezi kumwekea heshima. Na ndiyo hali ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala awazungumzia Mayahudi katika Al-Quran Al-Karim. Tukizungumzia bilikhtisar al-khuluqu al-yahudiyya, vitimbi vya kimayahudi, tabia walizonazo Mayahudi. Naam, Mayahudi wana khuluq ambazo hazifanani na wengine, na ni Mayahudi hao waliokuwa kabla ya Mtume Muhammad, Mayahudi waliokuwa wakati wa Mtume Muhammad, na Mayahudi hawa tunaoishi nao leo sisi, ambao Wajaribu sana wao jina la Uyahudi kulikimbia, kutapilia jina la Israeli. Hujaribu sana wao hili jina la Uyahudi kulificha ficha, kwa sababu wakidhihiri kwa jina la Uyahudi watajulikana ni viumbe waovu tu, na ni waovu wao, watajulikana ni viumbe wa hatari. Sasa ujaribu sana wao, dola yao daulatu Israel, kujaribu sana kuficha tamshi la Uyahudi, kudhihirisha tamshi la Israel. Lakini Mayahudi ndio Banu Israel na Banu Israel ndio Mayahudi, lakini wao wajaribu hili kulikimbia sana, sababu Mwenyezi Mungu wale mitume wote aliwasifu kwa sifa ya Banu Israel, hakuwasifu kwa sifa ya Uyahudi, pamoja na kuwa walikuwa ni katika hao Mayahudi, lakini Mola aliwaita, aliwasifu kwa Banu Israel. Sasa na wao wajaribu sana jina la Uyahudi kulikimbia ili wasijulikane kwa jina hilo, wajulikane kwa jina la Banu Israil. Alyahud laluna mudhillun. Hiki ni kifungu ataka tukielewe. Alyahud tujarun fujar, hiki ni kifungu ataka tukielewe. Alyahud yufsiduna fil ard, Mayahudi kazi yao ni kueneza fasadi katika ardhi, ni kifungu ataka tukielewe. Alyahud yaktumuna shahadata wal haqq, Mayahudi katika khuluqi zao ni haki kuificha na kutotoa ushahidi wakati unapotakikanwa katika jambo lolote la haki. Alyahud yasudduna an sabilillah, Mayahudi kazi yao kubwa ni kuwazuilia watu na ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alyahud majma'u an-naqais, Mayahudi ndiyo mkusanyiko wa mambo yote ya upungufu, au kitaka sema ndiyo mkusanyiko wa machafu yote ni Mayahudi. Hakuna chafu lolote ila utaona Mayahudi ndiyo asili na wao ndiyo wenye rawaji kulitangaza na kulieneza kula ovu. Hii ni tarikhi yajulikana kwa Mayahudi. Alyahud yusari'una fil ithmi wal udwan, Mayahudi wana musaraa katika mambo ya madhambi na wana musaraa katika mambo machafu. Vifungu kama hivi lao ingelikuwa wakati ya tasia na istidadi ni kamil, basi tungelizungumzia kifungu baada ya kifungu katika hivi ambavyo kila kimoja kina umuhimu, lakini kama nilivyoishiriwa Ustadh Badr kwamba ni kichache, na nimekubali kwamba maandalizi yangu yalikuwa ni machache, lakini tuangalie kwamba alyahudu yufsiduna fil ardh, Mayahudi wafanya ufisadi katika ardhi. Ni nani ambaye aweza kulipinga hili? Ulimwengu leo wote waendeshwa ni Mayahudi. Ikiwa superpower katika ulimwengu wajulikana ni Marekani, Marekani yaendeshwa ni Mayahudi. Hadi mambo yako wazi. Kuna kitabu chaitwa Amerika wa Israeli. Kitabu nimekisoma kwa makini sana, Amerika wa Israeli. Kwa hisani yako ukipata nafasi tafuta kitabu hicho ukisome, uangalie Amerika na Israeli kuna fungamano gani. Israeli katika dunia ni kitono, kidola kidogo, tena cha kimabavu, cha kulazimishwa kinguvu, lazima kisimame. Amerika ni superpower katika ulimwengu, lakini Amerika yaweza kupiga vita ulimwengu mzima. Amerika yaweza kukataa ulimwengu mzima kwa sababu ya kuangalia maslaha ya kidola hiki kidogo, nuktatun fi dunia, kitono tu katika dunia. Mwandishi wa kitabu hiki asema hapa, jamani, kuna siri gani kwamba Amerika yaweza kutofautiana na ulimwengu mzima na kukatana na ulimwengu mzima, lakini haiwezi kukatana na Mwisraeli na haiwezi kuhata kuungana na Mwisraeli? Kuna siri gani hapa ndani? Kuna mwanandani gani hapa? Kitabu hiki ndani kuna maneno ya mwanasiasa wa Lebanon ambaye kwa jina aitwa Raymond Idda, asiyasi al-Libnani. Raymond Idda asema maneno haya, Laqad ba'at Amrika aqlaha wa nafsaha wa ruhaha liisraila fa Israilu hiya allati tuqarriru wa Amrika hiya allati tunafidhu. Laqad ba'at Amrika, hakika imeuza Amrika aqlaha, kuiuza akili yake, wa ruhaha, na kuiuza roho yake, wa nafsaha, na kuiuza nafsi yake, liisraila, kumuuzia Israeli. Yani Amrika imesimama kwa maslaha ya Israeli kwa namna yoyote, lakini kuangalia maslaha ya Israeli. Laqad ba'at Amrika aqlaha wa nafsaha wa ruhaha liisrail. Akaendelea Raymond Idda akasema, fa Amrika fa Israil hiya allati tuqarrir, Israeli ndiyo yenye kupanga katika hii dunia. Twataka Kenya iwe namna kadhaa, wa Amrika hiya allati tunafidh, Amrika itapitisha. Israeli ndio yenye kupanga, Amrika kazi yake ni kupitisha tu. Hatumtaki rais fulani, hatutaki nchi fulani na namna fulani, Israeli ndiyo isiyotaka. Sasa ni nani wa kupitisha matakwa yale? Amrika, Israel hiya allati tuqarrir wa Amrika hiya allati tunaffidh. Israeli yapanga, Amrika yapitisha. Bila shaka ulimwengu unavyokwenda, hili sote tukubaliana. Kama waishi kwenye mashimo, shauri yako, lakini kama waishi katika ulimwengu huu ambao kwamba watangamana na watu, vyombo vya habari ndio hivi almutanawia, basi lazima ukubali kwamba Israilu hiya allati tuqarrir wa Amrika hiya allati tunaffidh. Israil, Mayahudi ndiyo wenye kupanga, Amrika kazi yake ni kupitisha mipango ile tu. Katika kitabu hiki Amrika wa Israil vile vile kuna na maneno niliyosoma, asema kuna kipindi fulani katika wale maraisi wenye kupigania urais Amrika, na wajua kula raisi lazima abainishe sira yake, mimi nitafanya kadhaa, mimi nitafanya kadhaa, wa bilmuqabil na huyu naye, mimi nitafanya kadhaa, mimi nitawaondoshea kadhaa, nitawekea kadhaa. Lazima ile sera yake aibainishe, atakwenda vipi, ataongoza namna gani, atawafanya nini raia wake. Basi katika kitabu hiki Amrika wa Israeli asema kuna kipindi fulani kuna wawili ambao kwamba walikuwa wakipigania urais, na ni lazima katika kupigana urais Amrika iwe masalih ya Israel au masalih ya Mayahudi umeyatanguliza. Wewe ukitaka kufaulu mpaka turai masalih al-Yahudi, uchunge maslaha ya Mayahudi. Rais mmoja alipanda kwenye jukwaa akasema katika kampeni yake, akasema katika kutangaza siasa yake, mimi nitafanya bidii hata tusbiha Israilu juz'an min Amrika, nitafanya bidii mpaka Israel iwe ni sehemu katika Amrika. Yani Amrika hapa kama kuna haki zatolewa na Muisraeli pia apate, awe na yeye kama Muamerika. Kwa hiyo bila shaka huwa Mayahudi walioko Amrika na ndio wenye kuongoza, wenye mabiashara makubwa, jambo hili la kuwafurahisha. Sasa yule mwingine naye siku yake aliposimama katika kampeni yake na kutangaza sera yake, alisema inni sa'amalu jahidan. Pengine nisinkaulizwa kisha baadaye, hawa marais wa Kiamerika huzungumza Kiarabu? La, ni maneno ambayo kwamba turjima ila lugha al-arabiyya, yamefanyiwa tarjama kwenye lugha ya Kiarabu. Usije kaniuliza walijifundisha wapi Kiarabu hicho. Akasema inni sa'amalu jahidan hatta takuna Amrika juz'an min Israil, mimi nitafanya juu chini mpaka hii Amrika iwe ni sehemu katika nini? Katika Israeli. Yule alisema Israel iwe ni sehemu katika Amrika, huyo alizungua lugha tu, asema sa'amalu jahidan hatta takuna Amrika juz'an min Israil, mpaka Amrika iwe ni sehemu katika Israeli. Yani Israeli ndiyo superpower na Amrika iko ndani katika Israeli.
Basi yule ndio ambao kwamba untukhiba raisan lilwilayati almuttahida, aliochaguliwa kuwa ni rais wa alwilayati almuttahida kwa sababu raa masaliha alyahud, amechunga maslaha ya Mayahudi. Mayahudi kazi yao ni alifsadu fil ardh. Hii ni tarikhi yao min awali tarikh, wajulikana Mayahudi namna hiyo, na mpaka mwisho wa tarikh Mayahudi wako namna hiyo. Angalia wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume alipogura kwenda Madina, Madina ilikuwa kuna sehemu ya Mayahudi. Kulikuwa na Mayahudi Banu An-Nadhir, kulikuwa na Mayahudi Banu Quraidha, kulikuwa na Mayahudi Banu Qainuqa. Hawa ni Mayahudi waliokuwa ndani ya Madina. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina alifanya muahada baina yake na baina ya hawa Mayahudi, akielewa kwamba Mayahudi ni unasun khubatha, ni watu waovu. Kwa hiyo Mtume akatadariki mapema iwe kuna mkataba baina yake na Mayahudi. Lakini Mayahudi haukupita muda ila waliitangua ahadi iliyokuwako baina yao na baina ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fakana ma kan, Mtume akenda akawapiga Banu Quraidha, akenda akapambana na Banu Nadhiri Mtume sallallahu alayhi wasallama, mpaka Suratul Hashri ambayo Sayyiduna Abdullah ibn Abbas Suratul Hashri aiita Suratu Bani Nadhir, ni sura ya Bani Nadhir. Hebu isome Suratul Hashri uangalie mambo yalikuwa namna gani. Mayahudi wakati wa Mtume tena wamfahamu ni Mtume ambaye kwamba atasimama kwa jihadi bila ya kumwogopa yote, wala yakhafu laumata laim, lakini hawakujali na walitangua ahadi. Leo ni nani ambaye aweza kusimama kupambana na wao? Watamjali nani Mayahudi? Kwa hiyo Mayahudi safa lahumul jaw, ulimwengu waupeleka vile namna atakavyo wao, na kubwa wanalolifanya ni kueneza uchafu katika dunia. Uchafu wowote ambao kwamba uko, basi hum ashabu rawaj, wao ndio wanaotangaza. Mwaka 1998, mwaka huu nilikuwa Masri mimi. Kwa bahati nzuri tulikuwa majmua kutoka Kenya hapa, nilikuwa mimi, Sheikh Abdurrahman Ahmad, mudir wa Almadrasatul Munawwara Majengo pale, tulikuwa na Sheikh Mahfudh Bawazir, wengi wamjua, tulikuwa watu watano tulikwenda. Na kwa bahati nzuri Sheikh Al-Azhar Ad-Doktor Muhammad Sayyid Tantawi akafurahisha sana ni wafdu Kenya, alifurahika sana na ujumbe wa Kenya. Tukafungiwa safari sisi ya kutembea ndani ya Masri, tukenda mpaka Sharm el-Sheikh, tukenda mpaka Janub Sina, tukafika mpaka Funduk Taba katika hudud baina ya Misri na Israeli. Tulipofika mpakani pale, tukivuka tutaingia Israeli, tuko mwisho wa Masri. Tukawaomba wale askari wa Kimasri waturuhusu tuingie kidogo katika ardhi ya Israeli tuangalie kuna nini. Wale askari wakatuambia sisi tuko tayari kuwaruhusu, wala si mushkil, lakini heshima zenu nyinyi ni mashekhe, mmekuja na makanzu, wengine mmevaa makoti, mkivuka hapa mkenda hapo sehemu karibu tu, mtakwenda kuona watu tupu tupu, kayaumi waladatuhum ummahatuhum, kama siku walozawa ni mama zao. Muko tayari tuwaruhusu mkaone hayo? Muko tayari mashekhe nyinyi tuwaruhusu mkaone watu kama siku walozawa ni mama zao? Mayahudi maana yake. Kaambia la tosha. Sasa hali hizi na ifsadi kama hii kwa wasailu al-i'lam al-mutanawwi'a, haya yote waraahu yadun khafiyatun yahudiyya, kuna mkono wa Kiyahudi Ndio wenye kuendesha. Ukiona fasadi mahala popote, na leo alhamdulillah wasailu li'lami sehemu kubwa ni fasadi. Leo simu hizi, simu zetu za mikononi, jawalati hizi, kwa nini ile sauti ambayo yakwambia mteja hapatikani isiwe ni sauti nene ya mwanamume, ikawa kula mtandao wowote utasikia sauti ya mwanamke? Kuna nini? Ukiingia kwenye yu, ukiingia kwenye tini, ukiingia kwenye katikati, wewe wapambana na sauti ya mwanamke. Ukienda kwenye magazeti kuna safaha kadhaa, mrembo wa leo ni huyu. Ukienda katika wasailu i'lam zote zimemilikiwa ni Mayahudi bwana. Wasailu i'lam, na ndiyo vitu ambavyo kwamba vyachangia katika nashrul fasadi fil ardh, kueneza uchafu katika ardhi. Hizi zote ni katika makrul yahudi, ni katika hivyo vitimbi vya Mayahudi. Kwa hiyo Mayahudi kazi yao ni yufsiduna fil ardh, kazi yao ni kueneza ufasadi katika ardhi, na ni watu ambao kwamba la yaarifuna al-akhlaq wala hamma lahum bil akhlaq, hawajui akhlaqi ni kitu gani, wala hawana fikra ya akhlaqi. Fikra yao saa zote wakati wowote ni kueneza uchafu na kueneza mabaya katika ardhi yetu kama hii. Mayahudi, Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukimaliza, ametuambia wazi katika Suratul Maida. Hapa ni lazima tuwe na hadhari sana Waislamu. Aya hii ingelitutosha katika muhadhara wetu wote. La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. La tajidanna, utapata ashadda an-nasi adawatan, wakali zaidi ya watu kwa uadui, lilladhina amanu, kuwafanyia uadui wale walioamini, alyahuda. Mwenyezi Mungu atuambia ni Mayahudi. Ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahud, Mola atuambia wazi tena bikalamin muakkad, kwa maneno ambayo Mola ameyatilia taukidi. Latajidanna, isome hiyo lamu na isome hii nuni, zina kazi yake bana. Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda, watu ambao kwamba ni wakali zaidi kwa uadui, kuwafanyia uadui waumini, kuwafanyia uadui Waislamu, alyahuda. Mola atwambia ni Mayahudi. Walladhina ashraku, na wale mushrikuna wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhana, na wao ni namba ya pili katika uadui kuwafanyia Waislamu. Lakini maadui wa kwanza kabisa ni Mayahudi. I'lani kama hii, al-i'lanu rabbani, tangazo ambalo ni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututangazia ndani ya Qur'ani uadui wa Mayahudi. Hapa tuna wajibu Waislamu kuwa na hadhari, wala tusifikirie kwamba watu hawa sisi kuna namna ya kuweza kuwalainisha wakenda vile watakavyo sisi tutakavyo sisi, la abadan. Pamoja na kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni karimu sana, Mola Subhanahu wa Ta'ala ana lataif, karamu yake, lutfi yake Mola. Hawa Mayahudi ambao tuwazungumzia na uchafu wao na ubaya wao na vitimbi vyao, lakini katika wao kumepatikana watu wa mifano. Abdullah bin Salam ni Myahudi ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala amempa sifa ya mwanachuoni ndani ya Qur'ani, awalam yakun lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Israil. Abdullah bin Salam, Uislamu wake ukiusoma utaona ni maajabu alisilimu namna gani, na alikuwa ni Myahudi. Hawa Mayahudi ambao kwamba tuwasoma Mtume alayhi salatu wassalam katika wale ummahatul mu'minin, wake za Mtume ambao Mola ametuambia annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Utaona mmoja katika wake za Mtume, mmoja katika mamama wa waumini, kanat yahudiyata al-asli, Ilikuwa asili yake ni Myahudi. Ni nani? Ummuna Safiyatu bintu Huyai ibn Akhtab. Safiya ambaye ni ihda ummahati almu'minin, ni mmoja katika mamama wetu waumini, ni mmoja katika wake za Mtume, alikuwa ni Myahudi. Safiya, Safiyatu bintu Huyai ibn Akhtab kanat yahudiyatan, alikuwa ni Myahudi. Ndio mara nyingi tukawa twafahamisha si sawa kama wataka kutukana hawa Mayahudi ambao kwamba tuwasikia habari zao, lakini pia huwezi kusema Mayahudi wote ni waovu, sababu ukisema Mayahudi wote ni waovu, Abdallah bin Salami yuko ni sahaba. Ukisema Mayahudi wote ni waovu, Safia mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko na ni katika ummahati almu'minin, na ilikuwa asili yake ni Myahudi. Lakini masala hujengwa baina alqillati walkathra, kwa wingi na uchache. Kama Mayahudi tumempata Abdallah bin Salam, tumempata Safia na fulani na fulani na fulani, lakini waliobakia wote ni waovu, basi wahukumiwa Mayahudi ni wabaya. Lakini sio kwamba Mayahudi wote ni wabaya, kwa sababu kuna hawa ambao kwamba tumewaishiria. Makru lyahud, vitimbi vya Mayahudi. Huu ni muhadhara ambao ilikuwa yataka tuupanue sana. Leo vitimbi vyao Mayahudi vimeingia katika masajid, vimeingia katika misikiti. Vitimbi vya Mayahudi kuhusu Uislamu na Waislamu vimeingia katika madaris, ama katika majumba yetu. Usiulize, majumba yetu leo yameingiliwa pande zote, kama tulivyoishiria, wasailul i'lam ikiwa ma TV, wasailul i'lam ikiwa ni vitu leo vya mikononi, laptop mtu alipo nayo, utaona istikhdamu ya wengi ni katika uchafu tu, ni katika hayo hayo ambayo yazungumziwa vitimbi vya Kiyahudi. Bali utaona hata jawalati hizi. Ndio yule mmoja akaandika aljawalatu ma laha wa ma alaiha, simu hizi za mikononi, mobile hizi, ma laha wa ma alaiha. Leo utaona taghtia ambazo ndani kuna al-aidi al-khafiyya al-yahudiyya, kuna mikono ya Kiyahudi ambayo kwamba mistemana zafanya kazi kubwa katika jawalat fi aidi al-kathiri min shababina wa shabatina, katika mabarobaro wetu na katika banati zetu. Kwa hiyo makaidu yahudi wao waangalia watatupata kwa njia gani, na watusoma zaidi na zaidi na zaidi, na watujua kuliko namna tunavyojijua sisi wenyewe. Ikionekana mji fulani, nchi fulani, mahala fulani kuna shekhe ni mkali sana, kuna shekhe hasikii lugha, kubomu, kutukana, kushambulia, basi jamaa hawaji kwa fujo. Wao wajua zile ndia kuingia. Watu albuyuta min abwabiha, dirisha hawalifanyi mlango, wala sitting room hawaifanyi choo. Watu albuyuta min abwabiha, shekhe yule atafuatiliwa na wayua tena, kada alfaqru an yakuna kufran, umaskini hukurubia kuwa ni ukafiri. Shekhe yule atafuatwa, shekhe yule ataingiliwa kwa ndia zote. Baada ya muda utamuona shekhe yule tayari amekuwa na sura nyingine, si ya yule ambaye kwamba alikuwa watu wamemzoea. Kuna miji yetu, sina haja ya kutaja ni mji gani, kuna bwana mmoja mwadhini, ilikuwa akiadhini na jirani kuna hoteli ya Mayahudi. Sasa ikawa wale Mayahudi wakereka sana na ile adhani. Yule bwana akaenda akaambiwa, bana, hawa jamaa wakasirika na usoda, punguza spika. Akamwambia, aliwaambia waje huku nani? Hatuwezi kuwata mila zetu sisi, hatuwezi kuwata desturi zetu sisi. Shekhe akawa mkali, mwadhini yule shekhe bwana kali, hashikiki bwana. Basi yule mzungu alipoona shekhe hakubadilika, basi akaanza sasa kupeka bahasha za siri. Akaambiwa umepewa na bwana. Yule bwana hakurudisha ile bahasha, kaitia, ikawa dhana sasa hupungua sauti, ikaendelea na ikawa bahasha huendelea, huja nene baada ya nene tu.
Basi yule bana mpaka mwisho ikawa huadhini kwa sauti ya tini kabisa. Jamaa walipoanza kumlaumu akawaambia, kwani mwenye kuwa kuadhini mimi tu jamani, nyote mje kuadhini, ndooni na nyinyi muadhini. Ashakuwa na sura nyingine, eti imekuwa kwa nini ni yeye tu, si nyingine yote mweza kuadhini bana. Pesa zikaanza kufanya kazi, zikamlainisha, akayua kuipunguza sauti ya kuadhini. Sasa makaidul yahud hujua wao waingie mahala gani, shekhe? Ayua ni nani wakimwingilia atafanya nini, ni wapi wakenda kutakuwaje. Lakini ni watu ambao kwamba la yanamun lail wala nahar, hawalali usiku wala mtana, kwa sababu innahum yakiduna kaidan, wao wana mambo, wana malengo watakaofika katika malengo yao. Sasa walale kwa ajili ya nini? Lakini hawaingii hivi hivi tu, hawachezi rafu bwana, wataka watie goli zuri kabisa la halali. Kwa hiyo lazima tufahamu maashara almuslimin kwamba vitimbi vya Mayahudi viko na Mayahudi waendelea na yuhaqiquna alahdaf, watia magoli. Limeingia la kwanza, litaingia la pili, litaingia la tatu. Kwa hiyo Waislamu, ayuha almuslimun, istayqidhu qabla an tadfa'u aljizyata. Hili ni jina la kitabu. Ayuha almuslimuna, enyi Waislamu, istayqidhu, amkeni, zindukaneni Waislamu, qabla an tadfa'u aljizya, kabla haujafika wakati wa kutozwa kodi katika miji yenu. Mutatozwa kodi ni nani? Ni Mayahudi. Watawaingilia katika miji yenu, watatamba katika miji yenu. Leo iko miji mingine ilikuwa ni ya Kiislamu, sasa hata kama hatuiiti ni miji ya Kiyahudi, lakini yote washaichukua ni yao, yote imekuwa ni miji yao. Ayuha almuslimun, istayqidhu qabla an tadfa'u aljizya, na wajua wende wapi, washuke wapi, wawasiliane na nani katika takhtitati zao, plani zao na kufanya kazi zao. Maashara almuslimin, hapa nitakoma, sitoendelea, na kama nilivyotanguliza udhuru kwamba nilikuwa haji, nikirudi baada ya siku tatu sikuwa na maandalizi, nikapata msiba. Nimerudi nina maandalizi ya safari Jumapili, na huku nataraji dua zenu, nina safari naelekea Yaman. Kwa hiyo nimeona nije niizibe kidogo hii sehemu, lakini sikuwa na maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo taksiri yoyote iliyokuwako naomba msamaha wenu, na kama yamekuwa basi vile vile naomba dua zenu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.